Hali ambazo unaweza pitia kama mtu hapa duniani, lakini sio tu hali, ni madhabahu za kaburi zimeitwa,
Aha.
ni madhabahu za makaburini zimeinuliwa, na unaweza ukasikia maumivu kwa mwili, unaweza kuwa na taabu katika maisha, lakini ni kamba za kifo, ni kamba za mauti.
Aha. Aha.
Na tuna watu wengi ambao wamefungwa na kamba za mauti, lakini kwa sababu hawakufi leo hawatajua.
Aha.
Amen.
Amen.
Lakini hiyo roho imetumwa ikule kila kitu kwa maisha yao.
Aha.
Can I talk to somebody here?
Yes.
Aliyekupeleka kaburini tunampeleka hapo saa hii.
Aha. Amen.
Yule aliongea na mizimu, akaongea na mizuka, maroho za watu walikufa ndio zielekezwe kwako, anakamatwa.
Ah. Aha. Ah. Aha. Eh.
Weka mkono wako juu, sema kila mchawi alipeleka picha zangu makaburini, kila mganga, kila mlozi alipeleka nguo zangu makaburini.
Kila mchawi alipeleka picha zake, kila mlozi aliyepeleka nguo zake.
Fire!
Fire.
Amen.
Amen.
You see, this man is walking, but anasema the cords of the grave entangled me. Kamba za kifo zimenifunga. Na ana explain shida yake, anasema ya kwamba it is because of the pain in my body. It's because of the troubles I'm going through. But I know somebody went to the grave and spoke to the spirit of grave.
Amen.
Roho ya kaburi inaweza ongeleshwa. Roho ya kaburi huwa inatembea. Roho za kifo huwa zinatembea.
Aha.
Amen.
Amen.
Glory to God. Let me tell you, kifo ni mtu. Kifo ni mtu. Amen.
Amen.
Kifo ni mtu, ni spirit. Ndio maana maandiko inasema even the death will be killed, will be destroyed, because death is a spirit. Amen.
Amen.
Na inaweza kutumwa kwa kazi ya mtu, inaweza ikatumwa kwa biashara ya mtu, inaweza kutumwa kwa watoto wa mtu, inaweza kutumwa kwa ndoa ya mtu.
Kitabu kile cha Ufunuo kifungu cha 6.
Revelation 6 verse 8.
Nikatazama, na hapo mbele yangu alikuwa farasi mwenye rangi ya kijivujivu.
Nikatazama na mbele yangu kulikuwa na farasi. Aha.
Yeye aliyempanda huyo farasi aliitwa Mauti.
Na farasi alikuwa amebeba mauti. I saw a horse, and the person who was on top of the horse was death.
Aha. Aha.
So kifo ni mtu, ni roho inatembea.
Aha.
Anasema nikafungua macho nikaona farasi. Revelation 6, 8 and 9. Nikaona farasi, na yule alikuwa juu ya farasi ni mtu amepanda, na jina yake alikuwa anaitwa Mauti.
Naye kuzimu alikuwa akimfuata nyuma yake kwa karibu.
And the grave was following closely. The grave, death and grave, these are spirits.
Amen.
Ndio nimekuambia ukienda kila kaburi kuna wale wanakaanga pale,
Aha.
kuna wenyeji pale, na wanaweza wakaitwa. Amen.
Amen.
Uliza watu hapa mjini kabla hujafika Nairobi town, kuna mahali kuna makaburi. Amen.
Amen.
Uliza watu zile vitu wanaonanga hapo. Unasikianga mtu akisema hata hapa usiku hawezi pita peke yake. Amen.
Amen.
Sababu kuna wale wanakaanga makaburini na wanaweza wakatumwa kwa maisha ya mtu, wanaweza wakatumwa kwa biashara za mtu. Daudi anasema kamba za kifo zilinifunga na nilikuwa na mauchungu, ama I had pain in my body, but I knew this is not pain, these are demons from grave.
Aha. Aha.
Can I talk to somebody here?
Yes.
Mtu yeyote alitaja jina yako kwa makaburi, hiyo makaburi itammeza.
Oh yes. Amen.
Leo nitafungua pesa za mtu zimefungwa, biashara ya mtu imefungwa makaburini, ndoa ya mtu imefungwa makaburini, huduma ya mtu imefungwa makaburini.
Amen. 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 Amen.
Sema madhabahu za makaburi, mnangojea nini?
Madhabahu za makaburi unangojea,
Chomeka na fire in the name of
chomeka na fire. Jesus.